Shughuli ya Gigy Money na watu ni wengi sana. Tumekutana na mdogo wake kabisa Gigy Money, atajitambulisha. By the way, sio mtu wa mitandao, sio mara nyingi tunamuona. Mambo, uko vizuri?
Poa, niko poa.
Sisi tunajua mara nyingi tunakuonaga, wa Tanzania wakufahamu, kwa sababu leo shughuli ya dada yako najua una furaha kiasi gani labda.
Na furaha sana sana.
Okay.
Wakati Gigy anakuambia kwamba mdogo wangu mimi nataka niolewe sasa hivi, kitu gani cha kwanza ambacho ulimwambia kwamba dada ndoa tena?
Cha kwanza nilikuwa sijaamini, nilikuwa najua ananidanganya. Kwa sababu yani hicho kitu alikuwa anaongeaga mara nyingi, kwa hiyo nilikuwa sijajua kama ni cha kweli au ni uongo. Kwa hiyo kwa mara hii alivyosema nilikuwa siamini pia, mpaka alivyokuwa amenionyesha kwamba iko ni ukweli. Lakini hata hivyo nina furaha kwa sababu ni jambo zuri. Yaani ndio hivyo.
Hivi Maira mara ya kwanza amejua mama yake anaolewa, swali gani alikuuliza wewe mama mdogo
Aliniuliza unampa zawadi gani mama?
kwenye harusi? Ukamjibu nini?
Nikamwambia bado siku ya zawadi nitampa.
Hivi tunaweza tukapiga story na Maira kidogo?
Mnaweza.
Hi Maira.
Bye.
Uko poa?
You good, Maira?
Mbona umefurahi sana?
Always Maira anakuwaga na furaha.
Umefurahia nini leo?
Harusi ya mama.
Harusi ya mama.
Harusi ya mama.
Kitu gani unaweza kumwambia mama siku hii muhimu kwake?
Say anything, Maira.
Kitu chochote.
Anything about your mom.
Mama mdogo anasema ulimuuliza zawadi gani atampatia mama kwenye harusi yake. Wewe zawadi gani umemwandalia mama?
Sina zawadi ya
Maira, leo unaogopa ukiwa nyumbani unaongeaga na mama.
Haujamwandalia?
Unaogopa leo kuongea na watu?
Hamna.
Eh?
Haujamwandalia zawadi yoyote? Okay, kitu kikubwa cha kumwambia Daddy Liki leo harusi yao na mama?
Na ni hongera harusi yenu. Nawapenda sana.
Unawapenda sana.
Okay.
Okay, mama mdogo, kitu kikubwa cha kumwambia shemeji, dada unamjua mwenyewe mpaka unasema ulikuwa uamini.
Na familia kwa ujumla.
Shemeji namkaribisha kwenye familia, tunampenda. Shemeji yetu ni mkarimu, mpole, mcheshi. Kwa hiyo sisi tupo, yani tunampenda kusema kweli. Kwa hiyo namkaribisha kwa sababu hata yeye pia ametukaribisha, yani sijui nikiaje, lakini ametuheshimisha vizuri, yes.
Amewaheshimisha pia.
Okay, sawa.
Oh yeah.
Umesema kwamba Gigy alikuambia anataka kuingia kwenye ndoa. Ulipata nafasi labda pengine kwa ajili ya kuzungumza naye, kumshauri chochote kile ambacho kama tunavyojua dadako mara nyingi ana mamshamsha yake mitandaoni kule. Kuna namna yoyote ulikaa naye kumshauri na nini?
Hapana, kwa kweli sijawahi kukaa kumshauri chochote. Kwa sababu Gigy ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Hata yeye ndio mtu ambaye tunamtegemea kwa ushauri. Kwa hiyo kusema kweli sijamshauri chochote.
Kwa hiyo Gigy Money ni mshauri mkuu wa familia.
Yes, ni mshauri mkubwa wa familia na ni mtu ambaye yani kama mimi na yani namsikilizaga sana.
Okay.
Yani ni mtu ambaye ananiongoza sana.
Mama mdogo, wewe upo kwenye ndoa tayari?
Hapana bado.
Kwa unaona unafuata nyayo za dada.
Inshallah Mungu akisaidia nitafuata.